Huu wa nyumba katika maeneo yetu ukitembea, tuna nyumba kuu tatu. Tuna nyumba tunazoita msonge, ni na ile kile kipaa kilichonyanyuka. Lakini pia tuna nyumba ambazo tunaziita banda. Banda ni zile ambazo sisi tumezoea kuziita mgongo wa tembo, zina ile V, zinamwaga maji pande mbili. Kwa hiyo inatofautiana na ile ya kwanza ya msonge ambayo yenyewe ni duara na paa yake inapanda kama ile nyumba yenyewe ilivyo. Lakini tuna zile ambazo tunaziita tembe. Tembe ni zile nyumba ambazo ziko tunasema flat, ziko tambarare juu. Na nyumba hizo unazikuta sana maeneo ya Dodoma, Singida, utazikuta wanaziita nyumba za tembe. Zinapatikana kwa Wagogo na watu wa Wanyisanzu, Wanyaturu kutoka Singida. Utazikuta sana hizo nyumba. Sasa sisi nyumba zetu katika kijiji cha Makumbusho, ili ujenge hiyo nyumba ya kabila husika, tuna vitu tunavyoangalia. Nini utofauti? Na hiyo nyumba itafundisha nini Watanzania? Na hiyo nyumba ina tofauti gani na kabila fulani? Kwa nini nisijenge ya Wanyakyusa nikaja nikajenga ya Wagogo? Kwa nini nimejenga ya Wagogo nisijenge ya Wanyisanzu? Kwa hiyo ujenzi pia unategemea na mfanano. Kama kwa mfano kabila lako niseme labda ni watu wa kutoka Tabora na nyumba ya Sukuma zinaendana, itajengwa nyumba moja ambayo nyie wote mnaweza mkafanya sherehe zenu, tamaduni zenu mkasherehekea katika nyumba, kwa sababu zitakuwa zinafundisha utamaduni ule ule, kwa hatujirudi. Kwa kila nyumba unayoitembelea katika eneo letu la kijiji cha Makumbusho ina sababu ya kwa nini nyumba ile imeweza kujengwa maeneo yale, kwamba ni ina utofauti gani, inaelezea nini, nini tofauti na nyumba nyingine. Kwa hiyo ukitembelea hapa kwanza utazikuta hizo nyumba za aina tatu katika maeneo yote utakayotembelea. Zitakuwa tofauti, lakini hazitoenda nje ya hizo aina tatu za nyumba. Lakini pia huu ujenzi uliojengwa, namba mbili, tunajenga pia kuonyesha upatikanaji wa malighafi. Ziko nyumba zilizojengwa kwa mianzi, kama mkitembea mtaona nyumba ya Wanyakyusa ile imejengwa kwa mianzi. Kwa hiyo ina maana katika eneo husika hiyo ni malighafi ambayo inapatikana kwa wingi. Lakini pia unakuta wengine wana miti ambayo wanaishi maeneo ambayo ni kame, kama hii kanda ya kati Dodoma, ambao miti yao haikui sana, wanajenga nyumba fupi ambazo ni za tembe. Kwa hiyo ukienda utakuta nyumba zao zilivyo na sababu ya kujenga vile kutokana na aina ya malighafi iliyokuwa inapatikana. Lakini pia sababu nyingine, unakuta nyumba nyingine zimeezekwa kwa nyasi kutoka chini mpaka juu. Utumiaji ule wa malighafi ulikuwa una sababu pia. Wengine kama nyumba iko kwenye maeneo ya baridi zaidi, wataezeka na nyasi, watahakikisha kwamba wameziweka nyingi za kutosha ili ziweze kuwakinga na ile baridi. Lakini pia hata ujenzi wenyewe, wengine wamejenga wameachia nafasi kutoka kati ya paa na huku kwenye kati ya paa na mzunguko wa nyumba ile. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba ile nafasi inayoachwa kati ya ile nyumba na lile paa, unakuja kukuta kwamba inasaidia ili kuweza kufanya upepo ukaweza kupita kwa urahisi, kuingia ndani na kutoka, kama imejengwa kwa mfano maeneo ya pwani. Kwa hiyo unakuta zile kuta zake na paa zinaachiana nafasi. Wengine haziachiani nafasi kabisa. Kuna nyumba nyingine utazitembelea utakuta hazina madirisha, ila zina vitundu vidogo kwa ajili ya kuweza kuchungulia na kuweza kupitisha mwanga kidogo. Kwa hiyo huu ujenzi ulikuwa pia una sababu za kwa nini hizo nyumba zijengwe. Kwa hata sisi tunapozijenga tunahakikisha kwamba tunajenga kulingana na sababu zetu, sababu ambazo wanajamii walikuwa wanafanya. Lakini utatembea kwenye nyumba nyingine utakuta ziko mbili, tatu. Inategemea pia na tamaduni za lile kabila. Pengine ilikuwa ni kabila ambalo wanaoa wake wengi, kwa lazima awe na nyumba zaidi ya moja mbili kuweza kuhakikisha kwamba wale wake anaowaoa wana sehemu ya kukaa. Kwa hiyo hapa sasa tunajifunza nini? Ujenzi wa hizi nyumba unategemea hali ya hewa ya mahali husika, upatikanaji wa malighafi, lakini pia ule utamaduni wa kabila husika. Vigezo hivyo vinafanya jamii husika kwa nini ijenge aina gani ya nyumba. Na sisi tunavyojenga pia tunaangalia na jamii husika pia, lakini pia tukifata vigezo vyetu vya utofauti wa hizo nyumba kulingana na kabila moja kwenda kabila nyingine. Kwa hiyo hata tutakapozunguka tukakuta aina ya nyumba nyingine zimejengwa kwa nyasi kuanzia chini, kuna sababu nyingine ambazo Zimejengwa zina udongo juu, zina sababu. Hali ya hewa yao inaruhusu, mvua zao si mvua ambazo zinaweza zikaiondoa udongo wote ukatoka na wakapata madhara. Kwa hiyo inategemea. Kwa hiyo hata tunapozunguka na tukaziona hizi nyumba zinalenga hasa kwenye hivyo vitu vikuu vitatu: malighafi, tamaduni za kabila husika, sawa, na hali ya hewa ya kabila husika. Zitasababisha sana uone kwa nini nyumba moja inatofautiana.